Mwenyekiti Rashidi Akungwa, mwenye mtaa wako.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kambi Kuu safi! Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi, na aliyetuwezesha kufika kwenye hadhara hii ili kuona namna gani vijana wetu wa UVCCM kambi kuu walivyoamuru kuweka mkutano kwa ajili ya kuadhimisha miaka miwili ya shina lao. Mimi nisiwe msemaji sana kwa sababu wengi wamesema, ila tu ninukuu kupitia risala ya vijana wangu, Chama cha Mapinduzi na nyororo iliyoweka na serikali ni kuanzia balozi wa shina, mwenyekiti wa serikali, diwani, mbunge, rais. Kama hivyo ndivyo niwaambie, kusoma usisome kwa ajili ya kuajiliwa, soma kwa ajili ya utambuzi, ufahamu ili ujiajiri. Ukiishi kusubiri ufanye kwa kuajiriwa, utakuwa mtumwa daima. Soma ili upate idea ujiajiri. Niliwaambia kambi kuu, angalieni mradi gani mnataka niwape pesa, kama mnakumbuka, lakini mpaka leo hamjanipa jibu. Leo mnataka ajira, nimewapeleka vijana bondeni huko viwandani 32 kulinda magari. Muda uliofika wakopa umeisha, maana yake wanalala na njaa. Samahani kama nitawakela mama zangu, siku zote huwa nasema ukitumai kuajiriwa ni sawasawa na mke ulioolewa, hujui utaachwa lini. Waweza ukaachwa kwa kosa dogo tu ambalo si lako la mume, lakini ikawa sababu ya kupewa taraka na kuondoka kati ya nyumba hii. Tujiajiri. Sasa hili naomba msimtwike sana diwani, nimewapa kazi. Angalieni mradi mnaotaka, na Mama Samia pia ameweka vikundi vya watu wachache wachache. Pesa za Mama Samia zipo. Wapo vijana Mnyamani wamepewa milioni 40 kina Konela za mama hizo. Wapo vijana wenzenu kina Shukuru pale wamepewa pesa chungu mzima. Hivi nyie mnataka ajira ya moja moja? Na waombeni msiwe watu wa kukalili tena kwa nukuu UVCCM. Mnakosaje kuwekwa kipaumbele kwa pesa ya mama? Hebu pangeni mniletee maelezo ili nipeleke kwa bosi wangu diwani kwamba nahitaji kikundi hiki kisajiliwe haraka wapate, na mimi nafsi niko tayari kuwapa hata leo nikiwa tayari, lakini niambieni mradi gani. Lakini la mwisho niseme tunaingia kwenye uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo niwaombe, nawapenda wana Maruzuku, nawapenda wanachama wa Chama Mapinduzi tawi la Maruzuku, naombeni tushikamane, tusidanganyike na 200 wanazoleta kwa ajili ya muda wa kampeni. Walikuwa wapi kabla ya kampeni kutusaidia? Na anapotoa kipindi hiki cha kampeni inakuja kutukosti, maanake lazima sasa arudishe pesa zake. Atasema kwamba nimepata mamlaka kwa ajili ya kukuonga pesa. Huo ni utumwa. Na waombeni, hakuna mkweli ndani ya nafasi ya udiwani kama Shukuru Abdalla Teke. Binafsi nitakufa nawe daima. CCM oye!